Kuuaga katika hafla ya kuuaga mwili wa aliyekuwa waziri wa kwanza mwanamke katika historia ya Tanzania, Bi Tabitha Siwale, ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 13 Machi katika hospitali ya Hindu Mandal jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu Bi Tabitha Siwale aliteuliwa kwa mara ya kwanza na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwa waziri mwaka 1975, ambapo alihudumu kama waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya mijini. Marehemu Bi Siwale amewahi pia kushika nafasi kama waziri wa elimu wa kwanza kuanzia mwaka 1980 mpaka 1984. Katika taarifa iliyotolewa na familia, msiba wa marehemu utakuwa nyumbani kwake Msasani jijini Dar es Salaam, lakini hapa upo kanisani ili ukisomewa tunasema ibada yake ya mwisho kabla ya kwenda kumpumzisha. Ni mwanamama ambaye ana historia ndefu ya mapambano mpaka kufikia safari yake ya mwisho kabisa, ambapo leo hii ndio anaagwa katika kanisa hili la Msasani.
Hi, I'm Haji Siwale, and I'm here to talk to you about my grandmother, Mama Tabitha Siwale. I am sure you've heard about the history, so that's not what I'm going to focus on today. Today I'm going to talk to you about Mama Tabitha Siwale from my point of view. The first thing that comes to mind when I think about her is love and care. She cared for everyone around me, my father, Shangazi, Dada Vicky, Misile, family, friends, the nation, and everyone else. Her love and care made her children into the way they are today. She nurtured and cared for everyone around her. When I heard she was ill, I was very upset. She had helped everyone around her. Then the sad news came that she had passed overnight. She had been a kind, caring, and a leader, an influential minister. But most important to me, she was my grandmother. Without her, we wouldn't have been where we are today. Let's pray. Dear Lord, we thank you for the life of Mama Tabitha Siwale. We are grateful for the love, care, and guidance she shared with all of us.
We ask that you keep her memory alive in our hearts and that the legacy of kindness and strength continues to inspire us. We pray for comfort and peace.
All who loved her. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa jukumu la kusoma wasifu wa mama, mama yangu, mama yetu, bibi yetu, dada yetu. Wakati nafikiria kusoma huu wasifu, kitu kimoja kikanijia akilini mwangu kwamba si rahisi sana kama nilivyokuwa nafikiria kusoma wasifu wa mtu ambaye sio tu unampenda au unampenda, Bwana Mungu kupitia yeye aliniumba mimi. Kwa hiyo nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kusoma wasifu wa mama yangu mpendwa, mama yetu mpendwa, dada yetu, bibi yetu. Lakini kama chozi likinitoka sehemu, sauti ikikauka kidogo, mjue ni sehemu ya upendo na furaha, kwa sababu kwangu mimi leo ni siku ya kusherehekea maisha ya Mama Tabitha Siwale. Ndiyo tunakuwa na majonzi, lakini ametenda mengi sana ambayo yanatupa nguvu na imani ya kwamba zile njia nzuri alizotufundisha, kutuonyesha, inabidi tuzienzi. Tunaanzaje kuzienzi? Kwa kusherehekea maisha yake, na hiyo sherehe inaanza sasa, inaanza leo. Kwa hiyo leo ni siku ya sherehe. Kwa hiyo machozi yakitoka ni ya furaha, sauti ikikauka labda nilifurahi sana. Wasifu wa marehemu.
Bibi Tabitha alizaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Bagamoyo, sio Dar es Salaam, pembezoni ya barabara kuu ya kuelekea Tukuyu, Mbeya, njia ya kwenda Kyela, wilayani Rungwe. Alianza kusoma shule ya msingi ya Itagata Native Authority ambazo zilikuwa zinajulikana kama NA Primary Schools. Enzi hizo ilikuwa ni bado kipindi cha mkoloni ambapo kulikuwa na ubaguzi hivi. Kulikuwa na shule za watoto wa kizungu, shule za watoto wa Kihindi na shule zetu wazawa. Kwa hiyo yeye alienda kwenye shule ya wazawa. Alianza shule ya msingi mwaka 47 akamaliza mwaka 54. Na baada ya kufaulu vizuri alijiunga na shule ya wasichana ya Tabora Girls Sekondari mnamo mwaka 1955, wakati huo ikiitwa Middle School, na kumaliza mwaka 1958. Lakini wanatengenezewa kama dance hivi, Tabora Girls na Tabora Boys. Kwa hiyo macho yakakutana, mmoja mkimya mkimya, mengine nitasimulia siku nyingine kwa muda wenu mkinifuata, lakini mengi tu alinisimulia. Mama aliamini sana katika elimu kwamba ni njia ya ukombozi, elimu ndio itaweza kumkomboa yoyote yule, lakini alisisitiza sana kwa mwanamke. Na alikuwa na sababu zake, nitagusia kidogo hizo sababu. Hivyo pamoja na kwamba baba yake alimsomesha, lakini pia alivutiwa zaidi na jitihada na maendeleo ya binamu yake ambaye kwangu mimi ni mama mkubwa, ambaye kipindi hicho ndo alikuwa mwanamke msomi sana kutoka eneo alilotoka, akiitwa Betha Mwakosya. Baadaye baada ya kuolewa alikuwa akijulikana kama Mrs. King'ori. Asante, makofi tafadhali. Mama alijiendeleza na mafunzo ya maarifa ya nyumbani katika shule ya sekondari ya wasichana ya Geita, na baadaye alijiunga na chuo cha Mpwapwa kusomea diploma ya ualimu mwaka 59 hadi 60. Kwa hiyo si jambo la kushangaza kwamba mama alikuwa mwalimu, na wengi wenu au baadhi yenu mmefundishwa naye. Itakuwa vizuri mkija mkigusia gusia kidogo ualimu wake, na mambo mazuri mazuri na mengine ya kufurahisha. Tutafurahi sana mkifanya hivyo. Alipata shahada ya uchumi wa majumbani au home economics katika chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya, ambapo alienda kusoma mwaka 65 na kumaliza mwaka 68. Na mnamo mwaka 1975 alienda chuo cha Kivukoni ambacho kilikuwa kinajulikana kama Kivukoni College. Kipo mpaka leo, kimebadilika badilika kidogo, hapo Kigamboni, ambapo alisoma political education. Lakini kwangu mimi ukiniuliza, chuo cha Kivukoni kilikuwa mahususi katika kuandaa watu kuwa viongozi. Na hicho ndicho alichokipata. Akiwa chuoni Kivukoni, hapo ndipo alipopata taarifa ya kuitwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, huku akiwa amepatwa na mshtuko na mshangao, vikiwa vimechanganyikana pamoja, akijiuliza rais wa nchi ananiitia nini mimi mwalimu? Mkuu wa shule ya sekondari, mwalimu mtu mdogo tu. Kwa hiyo hii ilipelekea mama kudhani taarifa alizopata zilikuwa ni za utani tu, lakini alipokwenda Ikulu ndipo alipoamini ya kuwa kwamba kweli baba wa taifa alitaka kuzungumza naye. Mara baada ya baba wa taifa kumweleza alichomuitia, reaction yake ilikuwa ni kwamba je, ni kweli nitaweza hii kazi mimi? Lakini kwa watu wazima mnaomfahamu baba wa taifa, mnajua jinsi alivyokuwa sio tu mzuri wa kuongea, lakini kuencourage. Kwa hiyo nakumbuka mama alikuwa akinisimulia kwamba alimueleza akamwambia, kwa ambaye umefanya mpaka sasa hivi kwa utendaji wako, naamini uwezo unao, na si hivyo tu, sisi timu ya uwaziri, serikali yetu inafanya kazi kwa timu. Kwa hiyo tutashirikiana kwa pamoja. Sehemu kama unaona kidogo kuna nzito nzito, usisite kushirikisha wengine. Kwa hiyo ni teamwork. Naona hiyo ikamuingia, akamconvince, akakubali. Na kama ambavyo baadhi yenu mnafahamu, mnakumbuka mwaka 75 kwa mara ya kwanza Tanzania ilipata mawaziri wa kike. Okay?
Ambapo mama alikuwa ni waziri wa kwanza wa ardhi mwanamke na baadaye kuwa waziri wa kwanza wa elimu. Okay? Mwingine ni alikuwa mama ambaye sisi tulikuwa tukimuita Auntie Julie Manning, ambaye alikuwa waziri, alichaguliwa kuwa waziri wa sheria. Sasa nitapitia tu kwa ufupi nyadhifa mbalimbali za uongozi alizohudumu mama. Kuanzia mwaka 75 mpaka 79 alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo mijini. Mwaka 80 mpaka 83 alikuwa waziri wa elimu. 84 akarudi kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo mijini. Pia alihudumu katika nyadhifa zifuatazo. Kabla ya kuwa waziri mwaka 61 alianza kazi kama mwalimu katika shule ya Bwiru Girls. 61 mpaka 65 alikuwa head teacher Bwiru Girls Middle School. 68 mpaka 70 alikuwa assistant headmistress Usagara Secondary School. Mwaka 71 mpaka 72 alikuwa Bwiru Girls Secondary School na 73 mpaka 75 alikuwa headmistress Korogwe Girls Secondary School. Hapa Korogwe Girls mi kwangu pako karibu sana na moyo wangu. Sasa nikianza kuiongelea hiyo tunaweza tukakaa siku nzima, lakini baadhi ya vitu alivyokuwa akijivunia ni jinsi wanafunzi bora walivyokuwa wakitoka katika shule mbalimbali ambazo alihudumu. Kwa hiyo kama mfano Korogwe Girls alikuwa amewahi kunitajia watu kama kina anti yangu Asha Rose Migiro, kina Bisimba na wengine wengi ambao sasa hivi siwakumbuki. Okay? Majina yanaweza yakaja baadaye. Katika kipindi cha mwaka wa 75 mpaka 2000 amekuwa akihudumu katika bodi zifuatazo, 2020 amekuwa akihudumu katika bodi zifuatazo. Alikuwa mwenyekiti au chairperson wa Board of National Housing Corporation, Tanzania Elimu Supplies ambayo siku hizi haipo. Kwa hiyo wale ambao ni wadogo kuliko mimi watakuwa wanashangaa Tanzania Elimu Supplies ni nini. Tulikuwa tukipata madaftari bure na vitu kama hivyo. Dairy Farming Company, PPF, Chuo cha Ardhi, alikuwa member of Governing Council, board member wa NMC, alikuwa chairperson wa Ardhi Institute. Pia Mama Siwale alihudumu katika non-governmental organizations, organization ambazo sio za serikali. Alifanya kazi kwa ukaribu sana na shirika la Habitat International Coalition. Alikuwa board member huko. Nakumbuka jana Mama Tibaijuka alivyotusalimia aligusia hiyo kidogo na pengine labda na leo ataigusia tena kwa undani zaidi. Kwa hiyo sitaki kusema sana hapo. Tanzania Non-Governmental Umbrella Organizations or TANGO, WID technical, alikuwa technical committee member, Habitat 2 preparation, alishiriki kuandaa huu mradi. Pia alitoa consultants nyingi nyingi au mbalimbali kwenye miradi mbalimbali ya kijamii na kimaendeleo. Moja ambalo ameliacha na bado linaendelea, alianzisha WAT ambayo ilisimama kama Women Advancement Trust, lengo likiwa kuwainua wanawake. Okay? Alianzisha akiwa pamoja na wenzake wawili. WAT iliweza kuimarika na kutoa huduma mbalimbali za kuwakwamua jamii kiuchumi na ilipelekea kuanzishwa kwa WAT SACCOS. Kwa hiyo sasa hivi kuna WAT original na kuna WAT SACCOS. Nadhani watu wa WAT wakiongea wataiweka bayana hapo ikoje. Chini ya uongozi wake mama ameweza kusaidia jamii mbalimbali. Mfano mmoja ambao naukumbuka ni huku Ananasif kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaishi katika makazi ambayo sio rasmi. Aliweza kupambana na akishirikiana na waziri wa ardhi wa kipindi hicho, Mzee Lukuvi, mpaka kuhakikisha kwamba makazi yao yalikuja yakapimwa na wakaweza kupata hati. Kwa hiyo wanaishi kihalali hadi hii leo. Na hii inaonyesha jinsi gani mama alivyoamini katika, asante. Hii inaonyesha jinsi gani mama alivyoamini katika kutoa huduma katika jamii, yani community service, ili kuwa na jamii imara kiuchumi. Vitu muhimu vya kumbukumbu au kukumbukwa kuhusu maisha ya mama.
Kuna vitu vingi sana vya kukumbukwa kuhusu maisha ya mama au Mama Siwale katika utendaji wake wa kazi. Baadhi ya vitu ambavyo nitavitaja hapa vichache tu ambazo kwangu mimi ni alama kubwa. Cha kwanza ni kuanzishwa kwa chuo cha ardhi. Okay? Alikuwa na mchango mkubwa na mkono mkubwa sana katika hilo, na ilikuja kuwa faraja kubwa sana kwake kilipokuja kuwa chuo kikuu. Okay? La pili nitalisema kidogo, sio kwa urefu sana, kidogo tu. Kwa wanaokumbuka, katika nchi yetu zamani mwanamke hakuwa anaruhusiwa kumiliki ardhi. Hicho kitu kilikuwa kinambugudhi sana. Alikifanyia kazi kwa miaka mingi, haikuwa rahisi. Naenda bungeni, unagonga ukuta, unarudi, unajipanga upya na timu yako. Walijitahidi, lakini hatimaye wakafanikiwa kushawishi mpaka sheria ikapitishwa. Na siku hizi ardhi sio kitu ambacho mwanamke hawezi kumiliki. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Na la tatu, sitaki kusema la mwisho kwa sababu yako mengi, nimeamua tu kugusia matatu. Alikuwa kama ambavyo nimeshasema, alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa waziri. Alihudumu katika Wizara ya Elimu na Wizara ya Ardhi. Mwishoni tu kwa kumalizia, nataka kugusia kwenye maisha binafsi. Mama Tabitha Ijumba Siwale na Edmund Siwale walifunga ndoa mwaka 61 na kujaliwa baraka ya watoto wanne. Kaka yangu Freddy ambaye ametangulia mbele za haki, dada yangu Mary, kaka yangu Abel, na mimi ambao sisi tulifuatana, tulikuwa watundu watundu kidogo. Mama alitulea vizuri sana, tunashukuru. Mtoto wangu hapa amegusia hiyo, kwa hiyo siendi huko. Mama Siwale, mauti alipomkuta alikuwa ameacha watoto wawili ambapo ni mimi na ndugu yangu dada yangu Mary. Ameacha pia wajukuu watatu. Nadhani ukiangalia hapa tulivyosimama unaweza ukajua wajukuu watatu ni nani na nani na wako wapi. Nitawataja tu kimajina. Makofi tafadhali. Victoria Siwale, mjukuu mkubwa kabisa ambaye Mungu akitujalia, sinaweza nikasema, naweza kusema eh? Asante, asante. Nitaisema sasa hivi tukirudi. Mjukuu mwingine ni Sile Siwale na Luhozio Siwale, na pia ameacha kitukuu kimoja, Jules. Na Mungu akijalia, tunategemea kupata kitukuu mwingine. Makofi jamani. Pia mama amekuwa mlezi kwa watoto wengi na wadogo zake wengi, nikiwataja watu ambao tumewahi kuishi nao nyumbani, ambao mimi zamani nilikuwa nikifikiria wote ni dada zangu, kumbe wengine mama zangu wadogo, na kadhalika na kadhalika, wengine nikawatungia na majina mpaka leo bado huwa nikiwaita wanacheka sana. Siwezi nikawataja wote, lakini kipekee naomba nimtaje mmoja, Have Mwambenja, ambaye ndio alikuwa ni mdogo wake mdogo wa mwisho wa yeye kumlea, ambaye tumeishi naye kwa miaka mingi sana. Na baada ya hapo naomba kusema kwamba tunamshukuru Mungu sana kwa maisha ya mama. Amegusa maisha na kuwa baraka kwa watu wengi sana, wakiwemo wadogo zake wengi, ndugu zake wengi na jamii kwa ujumla, Tanzania yote kwa ujumla. Mama amelala sasa, lakini legacy yake itadumu milele. Pumzika kwa amani mama yetu. Kazi uliyoifanya kwa familia na Tanzania kwa ujumla ni kubwa sana. Lala mama yetu mpaka tutakapoonana tena. Kama wasemavyo, a heart of gold stopped beating, a beautiful soul at rest. Tunakupenda sana mama, tumekupenda sana. Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi, amekuita.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, sifa zake tuzidi kuzitukuza. Tukifanya vinginevyo tutakuwa tunakufuru, kwa sababu nimeona miujiza mingi sana ya Mwenyezi Mungu, hususan tulipokuwa tukimuuguza mama. Na naomba niishie hapo kwa sasa hivi. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa historia na wasifu. Tunapojiandaa sasa kusikia ujumbe wa neno la Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.